Karibu sana ndani ya Kemgongo TV, mahali ambapo kila kitu unapatiwa hapa kwa uzuri na kwa ustadi mkubwa. Karibu ndani ya kipindi cha Mtazamo, kipindi mahususi ambacho kinatazama hasa maoni mseto, kinatazama hasa kila ambacho kinatokea kwenye jamii, lakini pia kinamulika mitazamo mbalimbali ya kijamii, iwe ya kijamii, iwe ya kisiasa, lakini iwe ya kiuchumi, tunaimulika na kuiweka mezani. Siku ya hii leo nzuri kabisa tunayamulika yale ya kijamii, na hii leo tuna mada mezani ambao tunazungumza kwa uzuri kuhusiana na mgawanyo wa mirathi unaathiri vipi ama unawaathiri vipi wanawake, hasa kwenye kipindi hiki ambacho kinatajwa kwamba ni mfumo dume upo katika jamii. Je, wanawake wanaathirika vipi na uwepo wa mfumo dume hasa kwenye migawanyo ya mirathi? Niko na mwanasheria hapa Carlos Mwavilenga ambaye niko naye hapa kuhakikisha kabisa tunazungumza mengi mazuri kuhusiana na mtazamo huo, hasa akituambia kuhusiana na mirathi, hasa kiundani zaidi atuambie hapa na atueleweshe tuweze kumakinika. Aweza kuwa ulikuwa na mambo mengi huko kuhusiana na mirathi, una maswali mengi kuhusiana na mirathi unajiuliza, ama unajiuliza upate wapi suluhu ama upite wapi kisheria, basi ninaye mwanasheria hapa hapa atatujuza kwa uzuri. Mimi ni Chazi Fabian ninakualika kwa moyo mkunjufu kabisa hapa. Naamini tutakuwa pamoja kwa uzuri. Moja kwa moja tuzungumze na mgeni wangu hapa studio. Kaka, habari ya majukumu?
Nzuri sana.
Hongera na karibu sana Kemgongo TV.
Asante sana.
Tunatamani kufahamu mengi sana kuhusiana na mirathi na jamii ina mkanganyiko mwingi. Nani mwenye haki ya kumiliki, nani mwenye haki ya kufanya hiki kwenye jamii. Lakini tuanze kwanza kwa kufahamu concept nzima ya neno mirathi. Mirathi ni nini?
Mirathi kwa maana rahisi inatokea pale ambapo mmiliki wa properties ambayo tunasema mali anapofariki, ile process sasa ya kuhamisha, ule utaratibu wa kuhamisha zile mali za yule marehemu kwenda kwa hao waliobakia, hiyo ndio process ya mirathi. Kwa lazima ufungue shauri la mirathi, hilo shauri la mirathi uende mahakamani, then hiyo ndio process yote ya mirathi.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na hii dhana ambayo jamii mara nyingi imekuwa ikichukulia kwamba anayeweza kumiliki mali hizi ambazo zimeachwa labda na mzee ama mama aliachiwa labda na mzee, mama akawa amevimiliki pale, ameviongoza pale vizuri, lakini naye akatangulia mbele za haki. Mara nyingi wengi wanazungumza kwamba mwenye uwezo wa kuviendesha hivi ni mtoto wa kiume, hasa kwa baadhi ya mila na desturi ambazo zipo kwenye baadhi ya makabila hapa nchini. Kisheria, nani ambaye ana haki ya kumiliki ardhi, nani ambaye ana haki ya kumiliki nyumba pale ambapo wazazi ama mzazi anatangulia mbele za haki?
Kisheria wenye haki ya kumiliki mali ni wote wawili.
Okay.
Yaani ni wote.
Jinsia zote.
Yes. Haijalishi huyu ni wa kike au wa kiume.
Okay.
Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana haki ya kumiliki property.
Okay.
Ana haki ya kumiliki mali. Kama ana haki ya kumiliki mali, maanake haijasema ni wa kike au wa kiume, maanake ni wote.
Ni wote.
Pia hata kwenye sheria ya mirathi ambayo yenyewe ndio inatuongoza kwenye masuala yote ya mirathi, haijasema kwamba mwanamke au mwanaume, imesema wale watu ambao marehemu atawish wamiliki ndio watamiliki.
Okay.
Sasa hapa kuna tofauti kati kidogo. Kwenye mirathi kuna kitu kinaitwa testate succession na intestate succession. Yule marehemu akafa asipoacha will, asipoacha wosia.
Yeah.
Tunasema hapo sasa mirathi itaenda kwa wale watu ambao ni damu yake. Haijachagua hapo kwamba ni wa kike au wa kiume, ni damu ya wale watu ndio watakuwa na haki ya kufungua shauri la mirathi. Lakini kwenye testate succession hapa yule marehemu ameacha wosia. Maana yake hapo ndo anaweza akaacha wishes kwa mtu yeyote kwamba akachagua mwanangu wa kike, mwanangu wa kiume na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hakuna sehemu kwenye mirathi ambapo imechagua upande kwamba ni wa kike tu au wa kiume tu, ila wote wana haki, lakini kwa kuangalia zile wishes za yule marehemu mwenyewe.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Okay, sawa. Pale inapotokea baba kwenye familia, tuchukulie kwa mfano, baba kwenye familia ametangulia mbele za haki, amesalia mama pamoja na watoto, lakini kwenye wosia ambao aliuandika mzee, aliuandika kwamba mali zake zitaongozwa na mtu fulani, pengine ni mtoto, si mama ambaye amewekwa pale. Sheria inamlinda vipi huyu mama ambaye hajapewa ridhaa ya kuongoza ama nafasi ya kuongoza baada ya mzee kufariki, lakini amepewa mtoto?
Asante. Sheria inasema kama kutokuwa kuna tayari kuna will, kuna wosia, maanake tayari zile ni wishes, ni wish ya marehemu.
Matamanio ya
Yes, yani alitamani kwamba nikiwa mimi nikifariki natamani mali zangu ziongozwe na fulani.
Okay.
Hazijasema amiliki peke yake, ziongozwe na fulani.
Oho.
Kwa hiyo kitendo cha kumpa mtoto haina maana kwamba mama na yeye hatapata matunda ya zile mali, ila mtoto atakuwa ni msimamizi wa zile mali. Ukienda kwa wakili mzuri ambaye unataka kuandika wosia, wakili mzuri anaweza kukushauri.
Yeah.
Umeenda pale kwa wakili unamwambia, bwana, mimi mwanangu ndo namwamini sana huyu akasimamie hizi properties zangu, hizi mali zangu.
Yeah.
Wakili mzuri atakwambia huyo atasimamia kwa niaba ya hawa, lakini na hawa wanufaike kupitia usimamizi wa zile mali. Sijui unanielewa.
Nakupata?
Kwa hiyo kwa wishes za yule nanili ni mtoto kweli atasimamia, lakini mama atapata kutoka kupitia kusimamiwa kwa ule mnanili huyu mtoto, mama atapata matunda,
Yeah. Okay.
ila hatasimamia kwa sababu sio wish ya marehemu yeye kusimama.
Hajaandikwa mle.
Nataka kuonesha mfano, tuoneshe mfano hii wosia wa Reginald Mengi ambao aliuandika, ambao mahakama ilisema ni batili.
Yeah. Ndio.
Sasa kuna mazingira ambayo pia wosia unaweza kuwa batili kwa kuangalia sheria inasema nini. Kuna mazingira ambayo mahakama inaangalia wosia ni batili au halali.
Yeah.
Lakini sasa wosia ukiwa halali, maana yake yule aliyechaguliwa, kwa mfano wosia wa Reginald Mengi usingekuwa batili, maana yake yule aliyechaguliwa Jacqueline Mengi, yeye ndio angekuwa msimamizi na wale wengine wanapata matunda kupitia.
Yeah. Kupitia yeye.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa sasa hivi kwenye jamii masuala ya mirathi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea ugomvi kwenye familia, kwenye koo, zinaingia mtafaruku kutokana na hizi vitu.
Yeah.
Ni kwa kiasi gani unakutana na hizi changamoto hasa ukiwa kama wakili ambaye unapokea malalamiko kutoka wananchi ambao wanataka haki na kuongoza, mpata mwongozo wa haki? Ni kwa kiasi gani ama kwa ukubwa gani unapata hizi kesi ambazo labda mama anadai haki, amedhulumiwa kuhusiana na masuala mazima mirathi?
Yes, kwa Dar es Salaam hapa mahakama ambayo inasikiliza hayo mashauri ya mirathi ni ile ya Temeke pale, ile ya masuala ya probate.
Okay.
Kuna mashauri mengi sana ya mirathi. Hii nadhani ni kwa sababu ya watu kutokuwa na uelewa wa masuala ya mirathi. Wengi wanavyofariki hawaandiki wosia, kwa inaleta migogoro wengi sana. Kwa Dar es Salaam hapa mashauri mengi sana ya mirathi ni migogoro ile mikubwa ambayo hata ndugu hawasemeshani.
Okay.
Sasa ukienda Temeke pale kuna mashauri mengi sana ya mirathi ambayo yote yanatokana na hii migogoro ya mirathi, kwamba huyu anang'ang'ania mali na huyu anang'ang'ania mali na huyu anang'ang'ania mali. Yes. Kwa hiyo ni mengi sana mashauri ya mirathi.
Kwenye familia, nani ambaye anastahili kuandika mirathi?
Yeah.
Tuchukulie mfano baba na mama wakati wanazitafuta mali, Walikuwa hawana mali kabisa, lakini wakaingia kwenye mahusiano, wakaingia kwenye familia, wakatafuta mali kwa pamoja. Nani ambaye ana sheria inamlenga kwamba huyo ataandika mirathi? Kwa sababu mama naye ni kiongozi wa familia pale, ni msaidizi wa baba. Imetokea baba amefariki, ama mama amefariki, nani ambaye anahusika zaidi kati ya hawa wawili kuandika mirathi hasa kwa watoto?
Kwenye mirathi iko very clear kwamba anayeruhusiwa kuandika mirathi ni yule mmiliki wa zile properties, mmiliki wa zile mali.
Okay.
Huwezi ukaandika mirathi kwenye mali ambayo huna.
Tumetafuta wote.
Yes. Kama mmetafuta wote, maana ile mali ni ya kwenu wote.
Kwa itaenda kwa jina la
Ile itakuwa kuna jina, kwenye usajili kuna aina mbili. Sasa hiyo nitatoka kwenye mirathi kidogo, nitakuelezea kwenye masuala ya ardhi labda nini.
Yeah.
Unaweza ukasajili ardhi kwa watu wawili na wakawa wote wamiliki.
Okay.
Lakini kwenye general view ya hii ya masuala ya mirathi ni kwamba kwenye mirathi huwezi ukatoa mali ambayo huna. Yaani mali ambayo unaimiliki 100% ndio una haki ya kuirithisha kwa mtu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo awe wa kike au wa kiume ambaye anamiliki mali. Unajua unaweza kuwa kwenye ndoa, mkao kwenye ndoa, lakini mtu akamiliki mali tofauti.
Yeah. Kwake binafsi.
Yes, yani anakuwa wewe mke na mume, lakini mwanamke na mume anamiliki mali ya kwake ambayo sio ya ndoa. Hiyo sheria inaruhusu.
Okay.
Na yeye hata akifa huyo, labda let's say ni mwanamke au wa kike au mwanaume au mwanamke, anaitoa kwa mtu kwamba bwana, hii mimi ni wishes zangu. Kwa hiyo kwenye mirathi utatoa kitu ambacho unacho.
Yeah.
Yes, sio kitu ambacho huna. Huwezi kutoa mirathi ambayo huna. Sasa imezoeleka kwenye jamii kwa sababu mmiliki wa mali anakuwa ni wa kiume, kwa hiyo automatically anayeandika mirathi anakuwa ni wa kiume.
Yeah.
Lakini mirathi inaweza kaandikwa na wa kike au wa kiume.
Okay.
Ni kutokana unamiliki nini na unataka kumpa nani. Huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Ndio hiyo concept ya kwenye mirathi.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Kemgongo TV, tunaendelea kufahamu mengi hasa kuhusiana na mgawanyo wa mirathi ambavyo unawaathiri hasa wanawake. Inapotokea baba ametangulia mbele za haki, mambo yanakuwaje? Kama ndo kwanza unatazama hapo, basi nikukumbushe kwamba upo kwenye familia ya washindi ya Kemgongo TV. Bado tunaye wakili Carlos Mwavilenga ambaye tuko naye hapa, tunazungumza mambo mengi mazuri. Tuendelee hapo na tutupie jicho sasa kwenye engo nyingine. Sheria inazungumza vipi kuhusiana na nani amiliki mali pale baba au mama amefariki lakini hajaandika wosia?
Aha, okay. Kuna sheria ya mirathi Tanzania ambayo yenyewe imeelezea mazingira ambayo endapo baba hajaandika wosia nini kifanyike.
Okay. Okay.
Sheria ile imesema kwamba kifungu cha 33 kimeelezea watu gani ambao wataruhusiwa kufungua shauri la mirathi kama baba atakuwa hajaandika wosia.
Okay.
Imesema ni wale watu ambao ni bloodline.
Okay.
Kama akisema bloodline manake ni wale watu wa damu. Manake hapa tutaongelea mtoto, mke, baba, mama, ndugu zake wote wale wa damu wana haki ya kufungua mirathi kama muhusika kuandika wosia.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wazee ama mababa kwenye familia wanakuwa na ule umiliki wa ardhi, tuchukulie kwenye ardhi hasa ardhi ambayo labda ni ya ukoo wake, labda naye alirithishwa ama alipewa na baba yake, lakini naye akaja akarithi.
Yeah.
Sasa inapotokea hiyo mali ameshaimiliki sawa, lakini ni ya ukoo, sio kwamba ni ya kwa jina lake. Inatokea kwenye wosia amefariki, lakini familia inafahamu kwamba ile ni mali inayoongozwa na kumilikiwa na yeye. Hii inamsaidia vipi mwanamke hasa ambaye jamii mara nyingi inaathirika sana kwenye hili? Mwanamke ambaye alikuwa anajua kwamba ile ardhi ni ya kwake au ni ya kwao, na kwenye wosia ameambiwa kwamba iongoze hiyo ama ni umiliki wetu, lakini kumbe ni ya ukoo. Hii inasaidika vipi kisheria zaidi?
Umeongea vizuri kwamba nitarudia ile concept ya kwanza kwamba kwenye masuala ya mirathi huwezi ukadistribute, ukagawanya kitu ambacho sio cha kwako.
Yeah. Okay.
Sasa umeongelea mazingira kwamba huyu mtu na yeye alilisi. Kulisi ilimpa uhalali wa kuwa Kumiliki.
Mmiliki. Okay.
Kama kumiliki maana yake anaweza akadistribute tena kwa mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha kuchukua ile mali ambayo naye alilisi haina maana kwamba atakosa na yeye haki ya kudistribute, kugawanya ile mali tena.
Okay.
Kwa anaweza akalisi akaibadilisha ikawa yake, lakini pia na akagawisha pia, akagawa tena kwa mtu mwingine. Kwani wewe huoni hapa Dar es Salaam kuna watu walilisi mali, ukienda Ilala huko kuna watu walilisi mali, wamekaa nayo na wenyewe wamezeeka na wenyewe wanawalisisha watoto wao.
Yeah.
Ni kwa sababu kitendo cha kulisi manake ile mali inakuwa ya kwako. Ikishakuwa ya kwako na wewe utakuwa una haki ya kupeleka sehemu nyingine. Yes.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Sawa, kumekuwa na changamoto kubwa. Nishawahi kuzungumza na mmoja mzee wa kimila hasa kwenye ukanda wa Ziwa Victoria huko. Tukazungumza naye mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anazungumza akasema hasa kipindi kile ambacho hasa tamaduni, mila na desturi zimetangulizwa sana, binti hana uwezo wa kumiliki ardhi hata kama yupo kwenye ule mlolongo wa familia.
Mm. Mm.
Maana yake ama maana yangu ni kwamba kwenye familia ambaye ana haki ya kumiliki ni kijana ambaye ana uwezo wa kuoa akaleta mke nyumbani, lakini huyu mwanamke wanamtaja kwamba huyu binti anaolewa anaenda kwenye koo nyingine.
Mm. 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 Mm.
Kwa sasa hivi hizi kesi za kimila mila, hasa hizi mila fulani ya kabila fulani ama tamaduni fulani, zipo kwa kiasi gani hasa?
Tena ni vizuri kwa sababu umegusia hicho kitu pia. Mpaka sasa kuna baadhi ya mila ambazo zinakataa mtoto wa kike kumiliki mali.
Okay.
Nadhani ni kwa sababu wamekosa uelewa wa masuala ya mirathi na wamekosa uelewa wa masuala ya sheria. Mimi niliwahi pata bahati ya kwenda Chunya huko Mbeya huko.
Yeah.
Nilipata bahati, nilishuhudia baadhi ya familia ambazo zinasema mwanamke hawezi kumiliki kwa sababu akimiliki atahamisha zile mali zitaenda upande wa pili.
Zitaenda kule.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanakataa. Sasa hizo ni mila na desturi ambazo sheria imesema kwamba kama kutakuwa kuna mila na desturi ambayo itakuwa kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zingine, hiyo mila na desturi ni batili.
Okay.
Kwa kama kuna mila na desturi ambayo sikatai kama hazipo, zipo, ila kama hipo hiyo manake ipo kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo imesema kwamba mwanamke na mwanaume wana haki sawa ya kumiliki ardhi.
Yeah.
Kama wote wana haki sawa ya kumiliki ardhi, manake ni kwamba hizi mila ambazo zinawekwa kwamba mwanamke hatakiwi kumiliki ni mila kandamizi ambazo zinamkandamiza mwanamke na hazistahili kuwepo kwenye jamii.
Okay.
Yeah.
Yes, tuzungumze hapo. Kwa sasa hizi mila bado zipo, haya matukio bado yapo kwa kiasi gani hasa?
Ni kweli. Yapo mengi. Nadhani kutokana kwa sababu watu wengi sana hawajui masuala ya sheria, na ukienda sana vijijini, kwa mjini hapa kidogo imepungua kasi, ila kwa vijijini huko bado yapo yale ambao kwamba vijijini wanaamini kwamba mwanamke hana haki ya kumiliki kumiliki mali.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni zipo nyingi sana. Nadhani ni kutokana labda na kukosa elimu ya masuala ya mirathi na mambo mengine. Ndio.
Okay, sawa.
Ndio.
Changamoto hii hasa ambayo inawakuta kwa sababu leo tunamzungumzia mwanamke kwa namna gani ambavyo anaathirika.
Ndio.
Mwanamke ama wanawake kwenye jamii ama kwenye familia hizi, vitu gani wazingatie hasa kujilinda ama kujiwekea uhalali kwamba pale baba hatuombei, pale baba atakapotangulia, kwa sababu ni jambo ambalo ni lazima kufariki, pale baba ambapo atatangulia mbele za haki, Isitokee hii migogoro ya ardhi, ya migogoro ya mambo mengi yanatokea, ya mali tu za pale nyumbani na mambo mengine.
Mm. Mm. Mm.
Kitu gani hasa wanawake ambao wanatutazama kupitia Kemgongo TV?
Kwa mazingira ambayo tunaongelea sasa intestate succession, kwa mazingira ambayo hakuna hiyo, yani hakuna wosia. Sasa hapa ndo nataka nimwamshe huyu mwanamke kwamba na yeye pia ana haki. Ikiwa baba yake kafariki, ikiwa baba yake amefariki ameacha property, ameacha mali, ana haki ya kwenda kufungua shauri kama yeye ni ndugu wa damu kati ya wale ndugu wa damu wa yule mtu.
Okay. Ndio.
Unajua kwenye masuala ya mirathi yani sio kama zawadi. Kama kukiwa kuna wosia, manake yule mwenye nayo ndio ana nguvu ya kusema mali yangu ni mpe nani.
Anaweza akawa nje ya chain yake ya pale nyumbani.
Yes, nilishuhudia moja Mikocheni, baba alimpa mfanyakazi wake wa ndani mali zake zote, kwa sababu wanaye walikuwa wanasubiri yeye eti afe ndio achukue mali.
Okay.
Kwa walikuwa wako busy, wako huko Ulaya, wanasubiri eti yeye afe ndio waje wachukue zile mali. Kwa hiyo yule mzee akaona kwa kumbe wanasubiria mimi nife, kwa sababu yeye ndio ana nguvu ya ile mirathi.
Oh.
Akasema bwana, mimi hii nampa huyu mfanyakazi, na akaeleza sababu kwa nini anampa. Yes boss.
Utaratibu ukoje kwa mwanamke ama kwa yule ambaye anasaka haki hasa ya mirathi kisheria?
Ndio. Ndio.
Anapita wapi, apite wapi ili apate haki yake muhimu?
Utaratibu wa kufungua mirathi uko very clear kwamba kitaanza kikao cha ndani.
Okay.
Kikao cha ndani sasa hapa kwanza first tutaangalia, je, huyu marehemu aliacha wosia au hakuacha. Baada ya hapo kutakuwa kunatakiwa kuwe na kikao cha ndani.
Cha familia.
Yes.
Okay.
Kikao cha familia mazumuni yake ni kutambuana.
Okay.
Ni kutambua wewe ni fulani, yule ni fulani, mtoto wa nje, huyu ni fulani. Yes, kikao cha ndani.
Sawa sawa.
Baada ya kutoka kikao cha ndani, sasa yule aliyechaguliwa kwenye kikao cha ndani ndiye ataenda mahakamani kufungua shauri la mirathi.
Okay.
Procedure inasema kwamba baada ya kufungua shauri la mirathi litatakiwa litangazwe kwenye government gazette, gazeti la serikali litangazwe. Baada ya kutangazwa ndio mahakama itamruhusu yule mtu agawanye zile mali kwa walisi.
Okay.
Kuna mazingira yanatokea kwamba kwenye kile kikao hamkuelewana, ndio mwanamke, tunasema mwanamke hakuchaguliwa, akaambiwa wewe hutalisi chochote.
Okay.
Mwanamke hajalizika na yale maamuzi. Sheria imempa mgongo wa kwenda kuweka caveat, tunasema anaenda kuweka zuio. Hilo zuio sasa ataloliweka huyu mwanamke ataeleza sababu ya kwa nini ameweka zuio ya ile mirathi isiendelee.
Okay.
Sasa kwa sababu huyu anatoka kwenye kikao cha familia then anaenda kufungua mirathi, afu hiyo mirathi inaenda kutangazwa kwenye government gazette. Na kwa nini wanaitangaza? Ili mradi kama kuna mtu anahisi kuna mali yake imewekwa pale ambaye haihusiani na yule marehemu, ajitokeze aseme mimi hii ni ya kwangu, sio ya yule.
Okay.
Kwa hiyo kama kwa mazingira hayo anaweza akatokea mtu mwingine ambaye labda mali yake ipo, au huyu ambaye hakuridhishwa na ule utaratibu uliotumika kwenye familia, anaweza pia naye akakataa akasema hapana.
Yeah.
Kwa anaweka caveat, anaweka zuio. Akiweka hiyo caveat, tunasema sasa mahakama itasitisha ule utaratibu wa mirathi kwanza mpaka ijiridhishe kwamba je, huyu ana haki au hana haki. Ndio maana nilikwambia katiba inamwambia mwanamke ana haki na mwanaume ana haki. Kwa mahakama itaangalia, je, wewe unaipinga ni mwanamke, ni damu ya yule mtu? Ikigundulika ni kweli, maana yake unaruhusiwa kufanya hivyo.
Okay, sawa.
Ndio.
Wakati tunaenda kutamatisha hapo kwenye mtazamo huu ambaye naamini kabisa mtazamaji wa Kemgongo hapa anatazama kwa uzuri. Kumekuwa na dhana na upo baadhi ya watu wanajua kwamba nikiandika urithi kama najitabiria kifo hivi.
Yeah.
Nikiandika najitabiria kifo. Hebu tupitishe kidogo hapo kwenye faida za kuandika wosia ambapo pengine inarahisisha vipi wale wanaosalia kwenye masuala ya migawanyo hii ya mirathi.
Unajua hakuna faida kubwa kwa mwanadamu ambaye anahisi anamiliki mali kama kuandika wosia.
Okay.
Unajua wosia unabariki ile mipango yako ambayo Hata we ukifa iendelee.
Okay.
Watu wengi sana sana nadhani ni vijijini huko wanahisi wakiandika wosia wanajinuia kifo.
Kujitabiria vile.
Yes. Lakini wamesahau kwamba hata wasipoandika watakufa.
Yeah.
Mimi always nawaambia wateja wangu kwamba hata nikikuandikia wosia, kwa sababu mimi na uhifadhi, lakini inawezekana nikatangulia mimi wewe ukabaki. Kwa ofisi ipo, utapata wosia wako.
Okay.
Kuandika wosia ni jambo zuri kwa sababu inakuandalia kwanza itawapa haki wale watu ambao ulikuwa unatamani waendeleze mali zako kuendeleza, lakini pia itasaidia.
Okay.
Unajua kwenye wosia unaweza ukasema hata kaburi lako liweje. Unasema mimi nataka kaburi langu liwe hivi hivi hivi, au unasema mimi nataka kuzikwa ndani kwangu.
Oho.
Kwa wataangalia, ila tu usivunje sheria ya Jamhuri ya Muungano.
Sheria, okay.
Lakini kwenye wosia ni kila kitu unaweza kukiandika, zile wishes zako. Sasa wengi wanaogopa kuandika wosia kwa sababu wanahisi kwamba akiandika mimi nitakufa. Lakini ni uongo, kwa sababu by the way hata mimi unaweza kaandika wewe wosia mimi nikausimamia, lakini mimi nikafa kabla ya wewe. Sasa wengi hiyo concept ya kuogopa kufa ndio maana hawaandiki wosia, lakini yanakuja baadaye, wanakuja ambapo wao labda let's say wamekufa, unakuta zile mali zao zinapotea. Nitakuonyesha mfano.
Yeah.
Kuna tajiri mmoja alikuwa na mabasi ya Dar es Salaam to Mbeya. Huyo tajiri niliwahi mshauri kuandika wosia. Akaniambia, bwana, mimi umri wangu miaka midogo sana. Miaka 30 na ngapi, 36, siwezi kuandika wosia.
Bado hujafika uzee.
Labda nikifika uzee. Ni kweli akaendelea, akaendelea, miaka mingi ikapita kama 5 6. Bahati mbaya huyo tajiri ampata ajali. Ampata ajali amfariki.
Okay.
Kufariki atuombee, atukuombea, lakini amefariki sasa. Watoto wake yule tajiri saizi wanaishi maisha ambayo sio kama yale ambayo babake angewishi waishi. Kwa sababu tayari wameshajitokeza watu ambao wanaishi zile mali. Mtu anasema bwana, mimi hii ardhi ilikuwa sio yake, ni ya kwangu. Lakini ukiwa wosia unaweza kusema hii ardhi ni ya kwangu mimi.
Okay.
Hii ardhi ni ya kwangu, plot fulani ipo hivi hivi. Sio, unanielewa?
Nakupata?
Kwa hiyo kukiwa na wosia kunarahisisha hata baadhi ya mali zako kutambulika. Kwa huyo tajiri watu walishindwa kutambua mali zake kwa sababu mke wake anaulizwa, anasema mimi mali zake sizifahamu. Lakini ingekuwa wosia angesema bwana, mimi namiliki plot Bagamoyo, namiliki mabasi matatu sijui nini, anaelezea pale, namiliki nyumba Kabwe, namiliki kwa angekuwa na, unajua pia wosia unaeleza mali zako zote ulizonazo.
Okay.
Kwa hiyo inawarahisishia hata wale walisi kujua mali zako za marehemu. Yes.
Sawa, lakini tumalizie hapo kwenye mada yetu hii nzuri ya namna ambavyo wanawake wanaathirika hasa kwenye masuala haya ya mirathi. Kipi hasa jamii ikizingatie kuepusha au kupunguza? Najua kwenye hii migogoro huwezi ukaikomesha kwa asilimia ama kutokomeza kwa asilimia 100.
Yeah.
Kipi ambacho jamii hasa kwa upande wa wanawake ambao kila siku tunaona wanapeleka kesi, nilikuwa na mume wangu, shemeji zangu wamenizuru mali, wamefanya hiki na hiki. Kitu gani cha kuzingatia hasa ama vitu gani jamii ichukue kupunguza angalau hili wimbi la migogoro ya kimirathi hasa kwenye ardhi na mambo mengine?
Cha kwanza hapa nadhani wafuate utaratibu sahihi ambao umewekwa kwenye sheria, ambao nilikuelezea kwamba wakae kikao cha familia, endapo huyu hajalizika akaweke zuio mahakamani.
Okay. Yeah.
Lakini utaratibu mzuri ninachoona kwenye mirathi ili kuondoa hii migogoro ambayo tunaiongelea huku mbele ni yule mmiliki wa mirathi aache wosia, kwa sababu yeye ndiye amekaa na wale watu, anajua nani anaweza akamiliki, nani anaweza akasimamia mali zangu na wengine wakafaidika.
Yeah. Okay.
Kukiwa na wosia, hata hiyo migogoro unayoiongelea haiwepo. Ndio maana kuna kesi chache sana ambazo za mirathi ambazo zina mgogoro ambazo zina wosia.
Okay.
Ila kesi nyingi ambazo zina mgogoro ni hizi kesi ambazo sasa hazina nanili. Hizi ndio zina nyingi sana sasa hizi. Yes.
Okay. Sawa, na nadhani mtazamaji wa Kemgongo na yule ambaye ametufuatilia vizuri hapo amepata madini ya kutosha sana hasa kuhusiana na haya masuala ya ardhi, mirathi kwa ujumla, kwa namna ambavyo inawaathiri hasa wanawake. Baba kafariki, kabaki mama, Ama binti kwenye familia hajapewa kipaumbele kwa sababu hii na hii, lakini mwanasheria ametupitisha vizuri kabisa hapo. Carlos amezungumza kwa uzuri kabisa, naamini umeweza kufahamu, lakini kama ulikuwa ufahamu basi unaweza ukatuma ama ukaandika komenti yako hapo ukitaka kufahamu kitu kingine zaidi ambacho kitakuwa kina manufaa zaidi, hasa kupunguza hii migogoro ya mirathi. Nilikuwa na mwanasheria hii leo katika kipindi hiki cha Mtazamo ambacho tulikuwa tunazungumzia namna gani ama ni athari zipi mwanamke anazipata hasa mambo ya ama migawanyo ya mirathi inapokuwa tofauti kwenye familia. Nilikuwa na mwanasheria ambaye tulikuwa naye hapa, tumezungumza mengi, ambaye ni Carlos Mwavilenga ambaye tulikuwa naye hapa. Mimi ni Chazi Fabian, tumekuwa pamoja kabisa. Nikukumbushe kwamba kipindi hiki nakipata kila siku za Alhamisi kuanzia muda wa saa 1 usiku, ambapo tutakuwa nakipata hapa hapa kupitia Kemgongo TV. Cha msingi ni subscribe na kuendelea kutufuatilia ili upate mengi ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi kupitia kipindi hiki cha Mtazamo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.